Mungu Baba, nakuja mbele zako leo kwa unyenyekevu na unyofu moyoni. Ninaomba utakase maisha yangu, unioshe na kunitakasa kikamilifu. Nisamehe kwa dhambi zangu, kwa mawazo yasiyo ya haki, kwa matendo yasiyokupendeza. Ninaleta moyo wangu kwako, unifanye kuwa safi kama vile mfinyanzi anavyotakasa dhahabu. Napenda kufuata nyayo za mwanao Yesu Kristo, amenifia msalabani ili nipate uzima. Na kuomba Mungu wangu mwenye nguvu, nisaidie kubaki imara katika imani yangu na kunitakasa kila siku ya maisha yangu. Nikae karibu na wewe daima na upate utukufu kupitia maisha yangu. Kwa jina la Yesu nakusihi. Baba wa milele, ninakuja mbele zako leo na moyo uliojaa shukrani kwa neema zako zisizohesabika. Nakushukuru kwa zawadi ya maisha na fursa ya kutafuta hekima yako. Ninatambua kwamba katika safari yangu ya maisha, ninahitaji mwongozo na ufahamu wako ili kufanya maamuzi sahihi na kushinda changamoto. Kwa hiyo nakuomba, ewe Mwenyezi, unijalie hekima ya kuelewa mapenzi yako na busara ya kutambua njia sahihi ninayopaswa kufuata. Niwezeshe kujitenga na vishawishi vya ulimwengu huu na kusimama imara katika msingi wa imani na hekima yako. Naomba nikiamini upo nami na umeyajibu maombi yangu. Amina. Baba wetu, naja mbele zako nikiomba upako wako. Naelewa kuwa upako wako pekee inaweza kunibariki na kunitayarisha kwa kazi na majukumu yangu. Nisaidie kuwa na moyo wa utu na kujitolea ili niweze kuwa chombo chako cha kutumikia na kuleta utukufu kwa jina lako. Naomba uniongoze na kunitia nguvu. Tafadhali nijaze na Roho Mtakatifu wako ili nipate hekima, ufahamu na ujasiri wa kukabiliana na changamoto za maisha. Nipe nguvu ya kuvumilia majaribu na furaha ya kushiriki baraka zako. Asante kwa upendo wako usiokoma na neema yako isiyopungua. Ninaomba haya nikiamini. Amina. Mungu mwema, leo nakuja mbele zako kwa moyo uliokunjuka na unyenyekevu. Naomba msaada wako katika changamoto hii ambayo nimekutana nayo. Najua kwamba peke yangu siwezi kushinda, lakini nina imani kwamba uwezo wako ni mkuu kuliko yote. Na kuomba uniongoze na unipe hekima na nguvu za kuvumilia. Naomba unipe amani na moyo mgumu wakati wa machafuko haya na uonyeshe njia ya kutokea. Nitakuwa tayari kupokea msaada wako na kufuata mwongozo wako kwa imani. Asante kwa kusikia sala yangu, naomba ujibu kwa jina lako takatifu. Amina. Ee Mungu mwenye upendo, tunakuomba utujalie baraka zako kwa uhusiano wetu. Tunakuomba uwe mwanga wetu tunapopitia kivuli cha matatizo na giza la kutokuwa na uhakika. Tunaomba kwamba upendo wetu uwe halisi, uwe na thamani ya kudumu na uwe wa kweli katika kila njia. Tunakuomba utujalie moyo wa shukrani kwa kila siku tunayopata pamoja na utujalie uwezo wa kuthamini uwepo wa mwingine. Tunakuomba utujalie nguvu ya kuvumilia migogoro na utujalie hekima ya kutatua tofauti zetu kwa upendo na uvumilivu. Tunakuomba ututie moyo wa kutembea kwa umoja, tunaomba. Amina. Ee Mungu mwenye nguvu na mwenye hekima, ninakuomba leo unielekeze. Nimepotea katika giza la maisha, nahitaji mwanga wako kuniongoza. Nimechagua njia nyingi zisizoeleweka, ninahitaji mwongozo wako wa hakika. Ninaomba uniongoze katika kila hatua, uniweke katika njia ya haki na ukweli. Niongoze kuelekea kwenye baraka zako na utukufu wako. Uniongoze katika kazi yangu na shughuli zangu za kila siku. Nisaidie kufanya kazi kwa bidii na uaminifu. Nifundishe jinsi ya kuheshimu na kuthamini wengine na kujenga uhusiano imara na wa kweli. Na kutolea sala hii kwa imani na shukrani. Amina.
Thank you for watching. May God's blessings abound in your life. If you found value in our content, we kindly ask for your support by liking, sharing, and subscribing to our channel.